Hello, habari ya wakati huu. Naitwa Tabibu Lois. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, ninaamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Ninaamini Mungu katika chaneli hii. Mpendwa mtazamaji, tunasali, tunafunga, tunamwomba Mungu, lakini pia tunatumia tiba za nyumbani, home remedies, tiba ambazo zinapatikana sokoni na madukani. Sasa leo nitafundisha nguvu ya chumvi. Mpendwa mtazamaji, nazungumzia chumvi ya mawe, sea salt. Nguvu iliyoko ndani ya chumvi. Kuna vitu vingine, ninapata maswali mengi sana, lakini remedy hizi nimezitumia kwa zaidi ya miaka 20. Ndio maana nasisitiza sana kutumia chumvi, kutumia mkojo wako mwenyewe, kutumia mafuta ya mzeituni, na kutumia vitu vingi ambavyo nimekuwa nikifundisha hapa. Lakini leo nitazungumzia nguvu kubwa iliyoko ndani ya chumvi. Mpendwa mtazamaji, chumvi mara nyingi inapatikana baharini, inachimbwa baharini, au niliwahi kwenda pia Kigoma huko Uvinza, na wenyewe wanachimba chumvi sana. Lakini chumvi inayozungumzia hapa ni ile inayotoka baharini, si salt. Ni chumvi ambayo ina nguvu sana. Chumvi ambayo nimeitumia kwa zaidi ya miaka 20, ninafahamu nguvu yake. Sasa nitafundisha jinsi ya kutumia chumvi kwa ajili ya kuondoa matatizo sugu. Nimewahi kulipa deni la benki kwa kutumia chumvi tu. Na hapa nitakuelekeza, na mara nyingi nimefundisha. Ninaweka alama ya ulinzi kwa kutumia chumvi tu. Utaondoa mikosi yote katika maisha yako kwa kutumia chumvi tu. Utaondoa magonjwa sugu yaliyoshindikana kwa nguvu ya chumvi. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu katika Biblia, mimi ni Mkristo, alikuwa anaitwa Elisha. Wakati mwingine alikuwa anatumia chumvi, aliwahi kutumia chumvi kutakasa vyakula, matango machungu ambayo yalipikwa, wanafunzi wake wakashindwa kuyatumia, na aliwaambia wekeni chumvi. Wekeni chumvi ndani ya hiki chakula, na kweli watu wakaweza kula. Bahari ina chumvi na kuna viumbe hai vinaishi. Nakumbuka zamani tulikuwa tunaenda baharini kule Dar es Salaam kuogelea. Maji ya baharini yana chumvi kali sana. Lakini ile chumvi ndani yake kuna vitu hai vinaishi. Kuna samaki, kuna nyangumi, kuna kila aina ya viumbe ndani ya bahari. Na ikitokea chumvi ile ikatoweka, wale viumbe wote watakufa. Mwili wako asilimia kubwa una chumvi. Usipotumia chumvi lazima mifupa itauma, utaugua ule ugonjwa wa mifupa ule kwenye maungio. Kwa hiyo nitafundisha kwa kifupi sana nguvu kubwa ya kutumia chumvi. Namba 1, nguvu ya kutumia chumvi, tumia kuponya magonjwa. Sikatai usitumie dawa, tumia dawa kama unatumia dawa, lakini tumia chumvi. Chumvi ina nguvu kubwa. Unasali, unanuia, E Mwenyezi Mungu, na kuomba ugonjwa huu umenishinda, ugonjwa huu unanisumbua, na kuomba Mungu kwa nguvu ya chumvi uliyoiumba, na kuomba kapate kuniondolea ugonjwa huu. Fanya mfululizo huko unamuomba Mungu, atainua mtu ambaye anaweza kukutibu ule ugonjwa. Chumvi inasababisha ukutane. Nguvu ya chumvi ina nguvu za kiroho sana ambayo inasababisha watu wakusaidie. Haya, utakachotakiwa kufanya labda kwa mfano unakuwa unaumwa mgongo sana. Chukua chumvi kama hii chumvi ya mawe, sea salt, itwange. Halafu sugua ile eneo la mgongo, weka na maji kidogo ili kusudi ipate unyevu, halafu utakuwa unasugua ile eneo la mgongo. Nyingine koroga kidogo kwenye maji, kunywa kwa kijiko kamoja kadogo. Fanya hivyo mfululizo kwa siku 40. Kama ni ugonjwa wote labda umesababishwa na uchawi au ugonjwa wa uchawi, uchawi utaisha, au Mungu atainua mtu ambaye atakusaidia kukutibu ule ugonjwa. Lakini pia nimewahi huwa natumia chumvi mara nyingi kuosha mikono yangu hii, kwa sababu hii mikono ina nguvu kubwa sana katika ulimwengu wa kiroho. Mikono yako ndio inafanya kila kitu. Namba moja ni macho, mikono, yani viungo vyote vinashirikiana, lakini kila kitu kinafanywa kwa mikono. Iwe kuoga, iwe kupika, iwe chochote kile kitu, namba moja ni mikono yako. Hata ukienda kulala kitandani, utavuta shuka kwa mikono, utajifunika.
Sasa mara nyingi hii mikono huwa inapigwa sana na kichawi. Unaweza ukajikuta mikono yako inatumia mali ovyo. Kila unachoona kinapita unanunua. Kumbe wengine wanatumia nguvu za kichawi kuuza vitu. Unajikuta baadaye unajuta, hivi hii hela nimetumiaje? Hii nimefanyaje? Sasa utafanyaje jinsi ya kuondoa hii roho ya umaskini ya kutumia nunua kila kitu unachoona? Utakuwa unachukua maji, weka kwenye glasi. Weka chumvi ya mawe. Ukiweza kupata maji ya mvua ya kisima, koroga, nawa mikono yako hii, osha mikono yako usiku kabla ya kulala. Sema naitakasa mikono yangu, haitakuja kutumia mali ovyo, haitakuja kutumia pesa ovyo. Na wakati mwingine unaweza kuwa na limkosi la kununua mavitu, ufanye maendeleo, yani kazi yako ni kutapanya hela. Ila ni roho, ni spirit. Roho za kichawi, roho za kimaskini. Weka chumvi kwenye maji ya kuoga. Ile roho ya kutapanya mali ovyo itaisha. Zamani nilikuwa hivyo, nikiona viatu vinapita nanunua, ukija kupiga mahesabu kwa mwezi unajikuta huna hata akiba ulioweka kwamba nikipata dharura leo nitatumia kitu gani. Kwa chumvi ya mawe ina uwezo wa kuondoa maroho ya umaskini. Kila mtu anapita na madawa yake, ameweka vitu vyake, unanunua na havina faida kwako. Jifunze kuishi kwa malengo. Nguvu ya chumvi itaondoa ya mavitu yote. Yaani yale mamivuto ambayo yamewekwa kwenye zile biashara, roho ya chumvi itazuia. Chumvi ina kama kuna vitu labda mwilini unahisi vinatembea tembea ovyo, jifunze kuogea chumvi. Unakunywa kidogo kakijiko kamoja ka chai chumvi. Angalau na unapoanza tiba ya chumvi tumia siku 40 mfululizo. Halafu pia chumvi ina nguvu ya uponyaji wa ndoa yako. Wakati mwingine umefikia hatua sasa unaona ndoa inataka kuvunjika, uchumba unataka kuvunjika, mpenzi anataka kuondoka. Tumia chumvi. Utatumiaje? Chukua chumvi, andika majina yako, jina lako na la mke wako, labda ndoa inataka kuvunjika au mchumba wako. Weka ndani ya chumvi, sema ndoa yangu haitavunjika, mume wangu hataondoka, uchumba wangu hautavunjika. Weka ndani ya chumvi namna hii, haya majina. Fanya hivyo. Oh, nimeshika karatasi, ngoja nitoe. Utaweka ndani ya chumvi haya majina. Mtoto wako ameharibika, amekuwa mvuta bangi, amekuwa malaya. Wakati mwingine unapitia vitu ambavyo viko nje ya uwezo wako. Pili, takasa ardhi yako kwa chumvi. Mimi huwa na kawaida kuchukua kilo 1 ya chumvi na kuzungushia eneo langu lote mara moja kila wiki. Kumwomba Mwenyezi Mungu aniondolee mamikosi, mabalaa, mavitu yote mabaya. Unazungushia eneo lako. Weka majina, ndoa inataka kuvunjika, mtoto ameharibika, kila kitu. Mweke ndani ya chumvi. Fanya hivi kwa muda wa siku 21. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na kwa nguvu za ulimwengu na kwa nguvu za chumvi utaweza kuokoa ndoa hii, utaweza kumwokoa mtoto wako, utaweza kuokoa biashara yako. Wakati mwingine una biashara ambayo kila unachofungua kinakufa. Napigiwa simu na watu wananiambia ninapata hela, lakini kifungua tu biashara haidumu miezi 6 inakufa. Natumia mtaji mkubwa, haidumu miezi 6 inakufa. Tumia chumvi. Ujue ukiona kila kitu kinakufa katika maisha yako ni wewe mwenyewe. Mwili wako ndio una mikosi. Aidha ya kurushiwa, ama uliruka, ama ulifanya kitu bila kujua, mikosi ikakuvaa. Tumia chumvi, ogea chumvi, sugua mikono yako na chumvi, hata ndani kwako kule dukani ama nyumbani, koroga, nyunyizia kule ndani na nje, lakini unyunyizie chumvi nzima nzima. Ndani ndio unaweza ukaiyeusha kwenye maji ukanyunyizia. Hiyo ndio nguvu ya chumvi. Chumvi pia ina nguvu ya kuleta amani nyumbani. Unaona nyumbani kwako kuna vurugu, hakuna amani. Watu wanatukanana, watu wanaishi kama paka na mbwa. Kama paka na panya. Hakuna amani. Chukua chumvi, koroga kwenye maji, nyunyizia ndani ya nyumba. Halafu kwa nje weka chumvi nzima nzima, hata kilo nzima nyunyizia nje ya nyumba. Kazi ya chumvi ni kuleta amani duniani, kuleta amani nyumbani kwako. Unaishi eneo ambalo lina ajali nyingi za magari. Kumbe watu wanafanya matambiko pale. Chukua chumvi kilo 1, chumvi ya mawe, sio chumvi ya kupikia ya madukani, ya mawe inayotoka baharini. Nyunyizia hilo eneo ambalo unaona ajali nyingi sana zinatokea. Nyunyizia hilo eneo. Kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu na kwa nguvu za ulimwengu, yale mamikosi mikosi yote yataisha. Lakini pia chumvi huwa inalipiza kisasi. Mtu akija vibaya inaweza kummaliza. Ukiweka alama ya ulinzi kwenye nyumba yako, hakuna mtu atakufanyia kitu kibaya. Hata kama mtu alikuwa anakuja kabisa kufanyia kitu kibaya, akifika pale nafsi yake anakuwa mpole. Ama anaweza akafika getini kabisa hivi akageuka akaondoka. Unadaiwa madeni, unadaiwa vikoba, watu wanakuja kufanyia fujo nyumbani kwako. Nyunyizia chumvi kwa sababu hujapenda kudaiwa. Ni roho.
Nyunyizia chumvi nje ya nyumbani kwako, ogea chumvi ya mawe na uwe mikono yako usiku, uso na miguu. Mungu atafungua fedha. Universe itakupa tu fedha za kumaliza yale madeni. Chumvi ina nguvu kubwa sana. Usipitishe zaidi ya masaa 24 bila kuogea au hata kunawia tu mikono yako. Mara nyingi mimi wakati mwingine napenda sana kunawia mikono yangu usiku kwa chumvi. Halafu faida nyingine ya chumvi ni kuzuia uchawi. Kuzuia uchawi. Unaweza ukadekia ndani ama ukaweka kwenye kona ya kila chumba, kwenye kona nyumbani kwako, kwenye kona zote. Kazi ya chumvi ni kuzuia, hakuna mchawi ataingia kwenye chumvi. Na ukilazimisha anakufa. Akilazimisha kupambana na chumvi atakufa. Ina nguvu kubwa sana za kiroho. Chumvi ya mawe ina nguvu kubwa sana za kimwili. Kwa leo naishia hapa. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ukiwa na ugonjwa sugu wote ulioshindikana, tafadhali, ama unamfahamu mtu ana ugonjwa wote ulioshindikana, na kusihi sana, mpe namba zangu, muonyeshe channel hii YouTube, itakuwa msaada sana kwake. Unaweza ukanipata kwa namba, na natuma kokote duniani. Dawa natuma kokote nje ya Afrika, natuma kwa DHL. Tunatumia ndege za DHL pale Afrika. Kwa mfano hii karibu na East Africa tunatumia mabasi. Dar es Salaam kuna magari yanaenda nchi zote, Kampala Uganda kuna magari yanaenda nchi zote. Kwa hiyo ukiwa Kongo, ukiwa Rwanda, ukiwa Burundi, usiogope kwamba utakosa matibabu, utapata. Na maximum ni ndani ya wiki moja unakuwa umeshapokea dawa. Huwa sicheleweshi dawa ya mtu yote zaidi ya wiki moja. Labda tu itokee, lakini sijawahi kufanya hivyo zaidi ya wiki moja. Labda mzigo upotee, na hata ukipotea ninalipa tena upya. Wakati mwingine natokea kwenye mabasi huwa kuna purukushani nyingi. Ikitokea mzigo wa mtu kapotea, natuma tena upya. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Na kama huelewi hapa YouTube, labda kitu kimekuchanganya, utalipia fedha kidogo. Utalipia fedha kidogo kwa ajili ya ushauri zaidi. Na simu zangu ziko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 usiku. Wakati mwingine ukuta simu yangu haipatikani, nitumie message WhatsApp, nitaiona na nitakujibu. Ama message ya kawaida nitaiona na nitakujibu. Kwa nyie mlioko nje ya nchi ya Tanzania, tumia zaidi WhatsApp kuliko kunipigia kwa simu ya kawaida. Na ushauri zaidi, basi tuwasiliane kwa namba hizo za simu. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Naamini Mungu yupo, anakaa ndani yangu, anakaa ndani yako. Katika channel hii tunasali, tunamwomba Mungu, tunafunga, tunatumia tiba za nyumbani. Asante kwa kunitazama. Mungu akubariki. Kwa heri.